Sawa, asante sana. Leo hata bunge naona kama watu hata wana furaha. Shida ni nini? Pesa itakuwa hata kama njaa iko. Hii ndio sababu tunashikwa. Ya tunapigania tumbo yetu. Mimi tunasema mimi kama Kennedy Songa. Mimi nilipiga kura. Na bado nataka kumwambia Karau. Sijui kama makarau walipiga kura au hawakupiga kura. Juu tunajua Karau hakupiga kura. Unajua kitu tunajua tena. Jirani hawezi jua utamu ya bibi yako.
Hey!
Karau ni kama majirani. Wawezi jua vile tunateseka kwa hii government. Hata kama bibi anakugonga pale hawezi jua. Yeye kazi yako ni kuharibu jina yako. Ndi kama hii. Kazi yao ni kupiga wale wanafaitia tumbo yao. Sasa hao wanakaa tu nyuma. Wanaangalia nani ameongea leo. Ni Songa Songa ndiye ameongea. Leo niko na wewe. Mjukuu ndiye ameongea. Leo niko na yeye. Dennis ndiye ameongea. Leo niko na yeye. Gaucho ndiye aliongea huko. Niko na yeye. Lakini kitu tunasema tutaongea. Tutalala ndani. Kama utakufa ndani, iliandikwa utakufa ndani. Hata mimi niende wapi bado nitasikwa. Niende wapi nitasikwa. Or else kama naweza enda mbinguni, Mungu anaweza saidia niende huko saa hii. Hawatanisika. Kama nitaenda huko. Na kitu nasemanga kwa Biblia pia imeandikwa. Signs of eschatology, the end time ndiye hii. Ulipewa Ruto. Wale walipigia Ruto kura. Hii ndiyo disease umeletea wa Kenya. Na wana dawa peke yake ni Raila Amolo Odinga. Ndiyo dawa ya Ruto. Na kama tuwezi make good use of Raila Amolo Odinga, wa Kenya hata unaona huyo bibi uko nayo, huyo unasema ni bibi yako, utashare na mtu by force.
Hey! Yangu na nyonga.
Juu atakuja atafanya hivyo, amekushinda na pesa, amekushinda na nguvu, akakupeleka huko mbele, unawekwa ndani 10 years, ukirudi unapata kama mezana yeye.
Si ndio? Oh.
Eh? Hiyo ni serikali ya UDA. Sasa Wakenya tutaenda wapi? Mimi kinaweza mwambia Mungu, hatujui si ile siku utarudi, lakini kama unaweza rudi kesho, naweza mwambia hawa Jacaranda wote wasikwe tuwekwe ndani.
Hey! Ehe.
Juu sisi ndi kama freedom fighter. Akipata kama tuko ndani, atatuonea huruma.
Si ndio?
Atasema kweli tulikuwa tunapigania wana Kenya. Ile dhambi zetu zote ataacha. Kuliko kunipata kinisonga songa kwa nyumba nikilala kando ya wife yangu. Hiyo hata ukitoa tu faili yangu utasema siku fulani fulani nilifanya hivi, sitakataa nitafanya, lakini ukipata kama niko cell utanionea huruma tu peke yako. Juu kwanza chakula huko ni mbaya.
Ai matope.
Wewe mwenyewe utaona tu hii kuti kitu mtu hafai kukula. Mtu amebeba bunduki, unalinda sisi kama punda. Wewe uko na risasi, sisi hatuna kitu, lakini kitu tuko nayo saa hii ni Mungu na Biblia. Hiyo ndio kitu imebaki na Raila Amolo Odinga mbele. Sasa kinajua utaniua na utaua Raila. Ukiniua juu mimi naongea hapa, kuna mwingine ukiua Songa Songa moja, watatu wataongea.
Hey! Si ndio ndio hii.
Watatu wataongea. Sasa hata hii kitu nafanya hivi, hii ni kama River Nile. Hii bunge la wananchi ya Jacaranda ni kama River Nile. Na mimi tunashukuru tena. Saa hii ukiingia kwa mtandao, kila mahali kuna bunge yetu. Hata bunge niliona ya Kisumu, waje ya Kisumu hata ya Nakuru, imeshika rada tu kama hii. Juu wananchi kama umekataa hapa, hata kwa nyumba na bibi yangu mimi nitaanza tu siasa na nimeshika tu simu. Namwambia Ruto must go. Yeye pia anasema baba nani Ruto must go.
Si ndio?
Hey.
Kama ukatana kukunywa.
Nikisema Zakayo ashuke, anasema tu baba Jackie Zakayo ashuke.
Eh. Si ndio? Shuka tunang'oa vipi?
Hey. Akikataa kushika juu kushuka chini, hiyo miti tutang'oa tu vile huyu jamaa anasema.
Eh. Tunang'oa. Oh.
Hatuwezi bembeleza mpaka siku gani?
Ndio bwana.
Mtu anakutafuta ako na njaa kama wewe. Angalia hata saa hii wako na deni ya pesa ngapi? Vile Kimbikimbi amesema, unakaa kwa nyumba ya mabati, tunakupigania ukae kwa nyumba ya mawe, hata at least mama yako anaweza kuja kukutembelea.
Hakuna noma. Sasa mimi nataka kumwambia Mr. Ruto, fanya vile Wakenya wanataka. Na mtu kama mimi hata unifanyie nini? Unipe hata 10 million. Unijengee mamangu huko.
Hey.
Hata babangu ukienda tu utoe kaburini, nione anatembea, mimi siwezi kupigia kura.
Si ndio? Nani anampigia?
Mimi siwezi. Hata ulete the late Songa Songa hapo na anaongea na mimi aseme ati wewe ni mtoto yangu, pigia huyu jamaa kura, yeye ndiye amefanya sasa hii nimerudi. Na mwambie wewe kufa tu tena, mimi siwezi pigia Ruto. Mimi siwezi pigia Ruto. Hata niwekwe kwa jela. Bado nasema hata niwekwe kwa jela, lakini ile siku umenipea tu karatasi juu kusoma najua sitapigia Ruto tiki yangu.
Si unaona picha hata kama
Siwezi. Mbele ya Mungu siwezi. Na mimi sasa kama nisaingia mbinguni nikufe tupate Ruto, namwambia Mungu wacha tu nikufe, niende pande ile. Huyu jamaa siwezi kaa naye kwa church moja. Siwezi. Mimi siwezi hata nikiona tu one day one time atakuja mahali niko. Kwanza naomba Mungu unisamee. Niliattend mkutano ya Ruto hapa Jacaranda. Unisamee. Just forgive me. Forgive me. Nilifanya kitu mbaya sana kwenda kwa mkutano ya Ruto hapa. Hata sikukuja kwa mkutano yako kuona, nilikuja kuona Sakaja. Saa hii sasa watu wameshikwa. Wengine wameshikwa wanatoka Western, Nyanza au Ukambani. Na unapata kama Mudavadi yeye amenyamaza. Mudavadi tuko na wewe. Tuko na wewe. Saa hii nyamaza tu. Hautaona kura hata hewa Western hautaona.
hata moja, hata mimi.
Malala pia kazi yake ni kukusukuma watu. Unaona ile matanga vile walifanyia bullfighter. Ni hivyo. Saa hii matime imefika, watu watatoka. Vile nilisema landlord atatoka, caretaker atoke, mpango wa kanda atoke, hata girlfriend atoke, tunaenda kwa barabara.
Si ndio?
Hautabaki kwa barabara wewe, kazi yako ni kuona watu kwa screen. Na kukaa na bibi, hata bibi amechoka na harufu yako.
Mwambie.
Sasa mimi nataka kuimbia Ruto leo. Kuna wimbo inasema hivi.
Hey.
Tunataka maandamano Raila, tunataka maandamano baba, tumechoka na Zakayo anapandisha ushuru.
Raila. Kweli. Yeah!
Tumechoka na Zakayo anapandisha ushuru.
Kweli. Usuru. Hey! Yoi.
Wakamba wote wamechoka na Zakayo, Waluya wamechoka na Wajaluo wamechoka.
Nasakayo. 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 Au jui.
Mungu tunaomba kufe. Huyu jamaa wacha aende. Akikufa hata leo hii, Chebukati akufe leo hii. Kwanza Chebukati akufe ile siku ya mwisho, kama ukweli wa imeandikwa Biblia, kila mtu atamuka. Utaona mtu alikufa mbele yako. Mungu, Chebukati asiamuke. Yeye hiyo siku yako, hiyo hiyo siku tukanyage kaburini yake.
Si ndio?
Hapo ndiye nitakanyaga. Uko na uwezo ya kushika kilisonga mpaka kaburini ya Chebukati. Hapo ndiye nitasimama, akitoa kichwa yake, rudi chini.
Kiara. Hey! Upige kiara.
Huyu jamaa amefanya wa vijana hawezi oa.
Eh bwana.
Huyu jamaa amefanya hata watu wanapigwa kwa nyumba. Huyu jamaa amefanya wanawake hawezi suka nywele.
Si ndio?
Sasa utasuka nywele na tumbo iko empty. Tumbo haina kitu.
Eh bwana.
Utasuka nywele na tumbo haina kitu.
Anajua kiara yeye.
Eh? Utaspend na bibi aje? Eh? Tumbo inaenda na kila kitu.
Si ndio?
Kama tumbo haina kitu hata kucha huwezi tengeneza.
Si ndio?
Hata mwanamke utaongea naye aje? Siku hizi ukiangalia wanaume vile wanatembea hivi, ni kama mtu anakaa mzee na ako na 25 years.
Kweli tu, wewe umeenda mbali. Kweli tu.
Lazima tumwambie huyu jamaa kweli. Hata ukipelekwa pale ndani anatoa clip yako, inamwambia hata DCI, hata kama unanisumbua, hata wewe huna kitu. Kama uko na kitu, ende unibaie biscuit pale ya mbao.
Hawezi.
Atasema baba hajalipwa.
Eh.
Hajalipwa. Mimi hata angeniacha niende jua kali, anipigie simu kama Ruto juu nitamwambia kula 50.
Eh.
Alafu huyu Gachagua.
Niongelea
Gachagua anadanganya watu wa Central. Baba nakupea. Anadanganya watu wa Central. Bado narudi tu kwa ile point nilianza nayo. Gachagua anataka ni kama jirani anataka ufukuze bibi yako, alafu arudi apige simu, apige mamako simu, amwambie ule jamaa umejua aliachwa. Unaona? Hiyo ndio kitu Ruto anafanya. Anapiga chama zote ziko Central. Anataka Wakikuyu wabaki kama wameanga.
Kama wameanga. Ni kama mtu baba yako amekufa na baba na mama yako, sasa unapigwa
Na majirani.
Na majirani na mpaka machokora.
Eh bwana.
Lazima wanaume tuseme tu kweli, wanawake wakuje kwa bunge. Kila mtu atakuja na bibi yake hapa ndio tujue hii ni ukweli.
Sijaoa juu uchumi ni kali.
Uwezi toka kwa bunge na anakuwa bibi anasema unipeka kitu. Umetoa wapi? Umetoa wapi? Ama tukitoka hapa sisi wote Juma Karau anashika watu. Mr. Speaker, nataka siku moja tuende tu hapa pale kwa polisi. Tumwambie siku saa hii sasa tumeacha mambo ya kuongea kwa William Ruto. Nimeweka hizi mavitu chini. Sasa kitu tutafanya. Kitu tutafanya. Kila polisi station uko naye karibu. Tutaenda hapo tukunywe chai asubuhi. Tukule lunch hapo. Alafu jioni tena tukule hapo. Sikuli vitu tutachukua hapo, alafu tutaacha maandamano. Na pesa Ruto jue, tukitoa pesa kwa makarao, ni kila mtu akipewa 100 150 bob ni ya Raila.
Ah, umesema.